Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni wakati mwingine tena ndani ya Top Level TZ. Mimi nijue kama Ngovi TZ nikiwa kwenye mic za Top Level TZ. E bwana, moja kati ya issue ambayo leo nimeona nije nayo ni issue hii ambayo inahusu mwanamuziki kutoka katika record label ya WCB, Zuchu na bosi wake Diamond Platnumz. Kumekuwa na picha ambayo imekuwa imepostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimuonyesha Zuchu akiwa amekaa kwenye kochi na akiwa amevaa kisweta fulani cha njano na kijinsi chini, lakini kwa chini pale ameweka simu fulani hivi ya aina ya iPhone. Imekuwa ni picha ambayo inazungumzwa kutokana na vile ambavyo imekuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile ambavyo wao wote wawili wameposti. Ni picha ukiangalia design fulani hivi unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu picha hiyo aliiposti Zuchu, Zuchu aliiposti lakini hakuandika kitu chochote. Yani aliposti tu lakini hakuandika kitu chochote. Lakini baada ya muda mfupi naye siku ya jana ikaja kuonekana Diamond Platnumz naye ameiposti picha hiyo, lakini naye hakuandika kitu chochote na tena comment alizifunga ili mradi watu wasije wakaja waka comment kwenye hiyo picha. Sasa maswali kwa watu wengi inakuwaje? Kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuposti picha ya Zuchu, lakini baada ya kuiposti picha ya Zuchu akaamua azifunge comment? Kuna kitu gani ambacho watu wengine tusijue ama tusiende kucomment pale kwenye ile picha? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kama ambavyo najiuliza mimi. Kwa nini Diamond Platnumz aliamua kuiposti picha ya Zuchu, lakini then baada ya kuposti akaenda kuzifunga comment, watu wasiende kucomment pale? Kuna kitu gani ambacho wengine hatuelewi? Lakini ukiangalia kwa umakini zaidi, picha ya Zuchu ilipigwa akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wanaelewa mazingira ya nyumbani kwa Diamond, rangi ya nyumba yake, design kitu kama hiyo. Lakini ukiangalia hii picha imepigwa ikiwa nyumbani kwa Diamond pale Mbezi, na hii inaonekana kabisa ni ndani, kwa sababu tunaona kuna kochi kabisa amekaa. Kwa hiyo hii ukiangalia situation nzima unaweza kuona hii picha mbona imepigiwa ndani hivi, design kama bidada alikuwa amejiachia hivi kwenye kochi la mzee baba Simba. Sasa hii kitu watu wengi wanajiuliza kutokana na sasa hivi watu wengi hawaelewi Zuchu sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki mkubwa, amekuwa mwanamuziki ambaye tayari ule star tayari anao, japokuwa na muda mfupi sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini ni ukizungumzia mastaa wa kike Tanzania, Afrika Mashariki, hata Afrika, Zuchu kutokana na rekodi yake ambayo ameitengeneza kwa muda mfupi sana, na watu waitegemea kwa muda huu ambao Zuchu yupo kwenye game, watu waitegemea kuona kusikia la zetu tesi labda Zuchu anatoka na mtu fulani, basi pengine labda watu wangekuwa tayari wameshamjua hata boyfriend wake ambaye yuko naye kimahusiano, hata kama sio star kivile, lakini zile tetesi tetesi za chini chini watu wangekuwa wanazipata. Lakini design kitu kama hiyo watu hawakioni kwa mwanamuziki huyu Zuchu, yani watu hawamuoni mtu ambaye anatoka na Zuchu, kwa sababu ukizingatia Zuchu ni msichana mkubwa, ukiangalia age yake inakamata miaka 25, miaka 24 mpaka 26 kama hapo, lakini watu hawaoni. Na ni uongo kwamba mrembo kama Zuchu lakini pia msichana mzuri superstar kama Zuchu mpaka sasa hivi ndani ya muda yote hiyo aonekane hana mtu katika mahusiano. Hiyo itakuwa ni uongo ambao wengine hawaingia akilini kabisa. Sasa kama ni hivyo, Zuchu atakuwa anatoka na nani kimahusiano? Na kwa nini hii kitu iwe siri watu wengine wasijue kama Zuchu labda anatoka na mtu fulani? Mbona kwa kina NANDY watu wanajua kama NANDY na Nenga fresh, watu wanaishi hivyo, wanatoka. Lakini pia watu walikuja kujua kwa Ruby, kama Ruby kipindi kile na Kusa fresh, watu wanatoka kitu kama hivyo. Sasa inakuwaje kwa Zuchu, mbona watu hawaelewi? Kuna kitu gani ambacho watu wengine tunafichwa ama watu wengine wanakificha mradi wasikijue? Lakini ukija kwa namna moja ama nyingine, Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye sasa hivi watu hawaoni mahusiano yake, yani watu hawamuoni akiwa kwenye mahusiano yoyote. Kipindi kile tulikuwa tunaona akiachana na Wema Sepetu, tap kadanda kwa mwingine, mara Hamisa Mobetto kaachana na Wema Sepetu na Hamisa Mobetto, tap kadanda kwa Zari, chap chap katoka kwa Zari kadanda kwa Tanasha. Lakini sasa hivi ni kitambo kidogo toka Diamond Platnumz asemekana kwamba ameachana na Tanasha, watu hawaoni Diamond akiwa na msichana mwingine. Kwa hiyo sasa hivi yuko na nani?
Ni vitu ambavyo watu wengi sana wanatamani kuelewa hichi kitu. Diamond Platnumz yuko na nani? Watu wanamuelewa Diamond vile ambavyo huwa anakuwepo mara nyingi, wanaelewa zile situation zake huwa anavyokuwepo. Huwa ni mtu ambaye hakawii, akiachana mtu hakawii kutafuta mtu mwingine. Yani hakawii kabisa hichi kitu kikifanya. Lakini sasa hivi tunaona kwa muda mrefu sana hajatangaza kuwa na mtu mwingine. Lakini hivyo hivyo pia kwa Zuchu hatuelewi kama yupo na mtu. Kwa hiyo watu wanajaribu kuunganisha hayo matukio, labda pengine bosi atakuwa anapita zile za chini kwa chini, yani kuna situation fulani ambayo inapita kimya kimya hivi chini kwa chini kati ya watu hao wawili, yani Zuchu na bosi wake, ikiwa kama wanatoka hivi kimahusiano, lakini wanatoka kisiri sana, watu wengine wasije wakaielewa hiyo situation nzima, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, lakini Zuchu ni msanii wake ambaye amemuibua hivi karibuni. Na watu wengi Zuchu wakati anaanza kutambulishwa WCB, watu wengi walianza kusema kwamba da, hii itaenda kuja kuwa chakula ya bosi, maana Diamond huwa mara nyingi simba na mbuzi hawakai sehemu moja, yani lazima tu atamtafuna lazima atamla. Lakini sasa hii inaonekana kama sasa hivi situation ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya Instagram, watu wanapost picha lakini comment wanazifunga, watu wanakuwa wanaunganisha matukio, labda tayari nini mzee baba kashapita, ama tayari kuna comment anaziogopa watu wataenda comment hivyo ama vipi. Lakini wapo ambao wanasema post ya ambao ameposti Diamond kufunga comment ilikuwa kama kumpongeza kwa matukio makubwa sana ambayo Zuchu ameyafanya ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ameweza kuweka record nyingi sana, kuwa mwanamuziki wa kwanza wa kike Tanzania kuweza kufikisha subscribers milioni 1, lakini pia ameweka rekodi ya kuwa mwanamuziki ambaye ndani ya miezi 11 kuweza kufikisha followers milioni 2,400,000. Labda ilikuwa ni picha ya yeye kuiposti kama kujipongeza hivi, kama nimefanya kazi nzuri, nimemuibua mwanamuziki, lakini ndani ya muda mfupi sana kuweza kupata mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake. Lakini kwa nini comment kazifunga? Na ile picha kwa nini inaonekana mazingira ya kwake kwa Diamond Platnumz, na ile mazingira yake yanaonekana kwamba sio nje, mazingira yamepigwa ndani kwenye sofa ya ndani. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kiko chini kwa chini ambacho watu wengine hatukijui? Wabongo wanakuambia bwana, hatushindwi kitu. Kama leo tumeona comment zimefungwa, siku nyingine tutakuja kuona, tutakuja kuibuka dude jingine kabisa ambalo watu wengine hawajaitegemea. Labda pengine tutakuja kusikia mama yetu Khadija Kopa, labda ndo tutakuja kumuita sasa, Diamond atamuita mama mkwe, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, nikaona nikuletee hiyo mradi tuweze kuendelea nayo. Sasa kikubwa ni kwamba wewe mfuataji wa Top Level Tz unaweza ukaacha comment yako hapo. Unaionaje hiyo baada ya Diamond Platnumz kuposti picha ya Zuchu, lakini comment kama ameziminyia hivi, lakini mazingira pia yalionekana kama kwake. Je, unahisi ile kitu ambayo wanasema watu wengi kwamba labda pengine Diamond alikuwa na ajenda ya siri na Zuchu wao wenyewe kwa wenyewe, yani kama bosi anapita hivi kwa mfanyakazi wake, kwa msanii wake, kama itakuwa ipo kweli ama vipi? Unaweza ukaacha comment yako ili mradi tuweze kwenda sawa. Lakini kikubwa hii ya comment kufunga Diamond, nataka uiachie comment yako kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kinanipa utratra. Nataka kusikia kitu kutoka kwako kidogo. Unaionaje hiyo? Tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kama Ngovi TZ. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza na alama kengele kwa update zetu kwa wakati zaidi. Lakini hata kwenye Instagram ni cheki mimi kama Ngovi TZ, lakini pia tucheke kama Top Level TZ. Asante.